Kiongozi.
God have mercy upon us.
Kiongozi wa haja. Usikohoe, njoo kiongozi. Mtu wa bikoni. Usikohoe, ungekuja kiongozi.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Mkuu.
Nakuja.
Au
Jamani, nakuja, nimekwambia subiri, nakuja. Mtu nakuja, neno kuja, kaa keki iko kuja jamani.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Sasa nilikuwa tungeongea kidogo, kama unarudi utarudi baadaye.
Hivi wewe. Hili sio kamasi, unaweza kuitoa ukarudisha muda huo huo.
Yaani umesikia? Taifa kwa lilipofikia unapata wapi muda wa kutia bikoni kweli, kuingia chooni muda mrefu?
Yaani ndugu yangu, sawa, nisikilize. Ni kitu kimoja tu, kamasi likifika hapo unaweza kufanya likarudi ndani.
Nikarudi
Lakini ukianza kutoa huwezi kurudisha ndani.
Okay, sphincter muscles zishaisha, huwezi kukata haraka haraka. Mimi huwa nakata hivi wa kiaskari zaidi, naikata wa alafu nakimbia maji utoto.
Huwezi mtu kabisa. Maji utoto.
Wasitumia hata maji.
Unaonekana hata uso wako wewe.
Uko afanya nini huku muda wote huo?
Eh?
Muda wote huo.
Nilikuwa nakula pilau.
Acha boss nidanganye. Usiku ulikuwa unajisaidia bwana.
Sasa unaniulizaje nilikuwa nafanya nini huko?
Si ndio kashangaa pilau.
Nachoka baba yenu Khamis Mwandambo, asanteni.
Nimeskuti.
Hujaskuti. Na pilau njoo ulione.
Mna bwana.
Bado sijabrush vizuri.
Pilau gani la njano?
Ah, okay, niambie.
Bwana, nimeona upo huku, nikaona labda unaweza kasema kama unaweza ukajisaidia ukajituma, naweza kushikisha biashara vivyo hivyo ukajituma.
Sio nipo huku ninajisaidia.
Unaonekana ni mtu wa biashara, una kichwa cha biashara.
Biashara gani?
Biashara yetu bwana, sisi tunaitwa Mpimbwe Garage, ni wauzaji na wasambazaji wa kitunguu, nyanya ndani na nje ya nchi. Yaani kitunguu hicho unakilima ndani ya mda. Mtu wa choo. Wewe
Hivi unajua ujiheshimu wewe, ni mtu mzima.
sina kushikisha fursa.
Ndio nasema unajua ujiheshimu wewe.
Ndo nakushikisha fursa.
Yaani mimi sio mtoto mdogo unajua.
Ndo naelewa, njoo nikushikishe fursa kwamba ujipigie fedha kama mpumbavu.
Sasa wewe ni garage unajishushaje na kitunguu?
Ni kitu ndio, yani ni kitunguu ndani ya garage. Tuliamua tuite hivi kwamba wateja waje kwamba tuwatengeneza maisha. Ni kitunguu fulani hivi chenye ladha ya nyanya, kinacheza nafasi ya nyanya.
Kwa hiyo
Kimetokea nani Madagascar. Kwa karibu tukushirikishe. Mbegu moja inauzwa milioni 3. Lakini hiyo milioni 3 inarudi ndani ya wiki hii. Wiki moja unakuwa ni tajiri, watu wanakushangaa. Watu unawacheka kwa dharau.
mbegu moja.
Inauzwa milioni 3.
Mbegu moja.
Ilikuwa imepanda mpaka 3.5. Kwa shusha.
Nani aliyoishusha?
Ayo nani Elon Musk.
Kamdomo toka.
Elon Musk ndo kaishusha hiyo mbegu.
Saizi anataka achane na mtandao X, aanze kuuza kitunguu.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Elon Musk. Kwa karibu, majina yako matatu, names.
Ya nini sasa? Ya nini?
Tukusajili kwamba kitunguu hakitoki hivyo mpaka usajiliwe. Na kudolishia tu ila ukipata.
Wewe unani eh? Kigwa. Hebu kitunguu cha nani?
Hichi hapa kipo kama nyanya.
Ndio nasema hebu nikione. Hebu sasa nikione. Ndio niuzie biashara kwenye nini?
Hichi hapa.
Kwa hiyo hichi ni kama nyanya.
Kinacheza nafasi ya nyanya hichi.
Aha.
Na upande wa chini ni kitunguu, upande wa juu kinacheza kama nyanya, hapo katikati kinakuwa kama nyama.
Aha.
Kwa ni kitunguu ambacho kinacheza nafasi zote. China wenzetu wameshatupita, wanafanya biashara.
China. Wako wapi sasa hivi?
China. Kwa Tanzania nahisi wamepokea watu wa Kilombero, ila wengi hawaipendi biashara, hawaijui.
Haipendi biashara. Wewe unalima hichi kitunguu.
Hapana, nashirikisha watu.
Eh?
Nashirikisha tu watu.
Wewe kulima sio vitu vyako.
Aka.
Kwa hiyo sisi tunanunua hichi kitunguu milioni 3.
Kuna mzungu ameniaminisha kwamba hii ukipeleka kwenu Afrika itapokelewa.
Haya, nimekula kitunguu cha milioni 3.
Sawa.
Angalia sehemu ninayojisaidia hii. Inaendana na hiyo hela ambayo nitakuwa nimenunua hapa, nimeenda nimekula nimejisaidia.
Mimi sijajua bwana, mimi ninachohitaji niingize fedha, mfuko uingie kinywa, nani mkono uingie kinywani.
Basi.
Basi mimi nikishapata basi hata dunia nzima mkikosa.
Shika nani nyama, nafasi ya nyama hiyo.
Nyama hapa katikati.
Okay, shika. Mimi bwana, hii fursa nimeipenda.
Sawa.
Nimeipokea.
Majina matatu, majina matatu.
Eh? Yaani sasa sikiliza, nimeipenda, nimeipokea.
I wonder.
Nitakuita siku nyingine.
Ni leo.
Eh?
Ni leo.
Eh?
Ni leo.
Unajua unafanya kazi ya lawama sana ndugu.
Ndio leo leo, afu umesikia pia? Tunaweza kufanya pia ukarabati wa nyumba, tunajenga pia.
Eh?
Hiyo kampuni yangu nyingine.
Unafanyaje?
Tunajenga, inaitwa Mpimbwe Pharmacy.
Unajengaje?
Wajenzi wa nyumba mbalimbali kama hizi hapa za block, kwa ya block.
Kama hii sio block bati. Nimeomba garage hiyo hapo hiyo.
Script. Script inasemaje?
Kama sasa uzajua. Ah, hii ni abati. Sasa nimemeza maneno
Una meza. Yaani hapo kanda ilijitafuna. Kanda ilijia yenyewe.
Ilijila almaarufu kama mbwa kala mkia wake mwenyewe na kuulamba kwa muda wote analamba sehemu ya haja.
Pole sana. Sehemu ya haja. Pole bana.
Aha.
Sana. Kwenye kujenga hema mnajenga kwa kutumia nini?
No, ni mradi ambao ni wa kufikirika. AI.
Eh?
AI.
Kwa hiyo mjengi
Tunajenga kwa AI. Wewe unaweka milioni zako za hela, tutakupatia ushauri how to build.
Shut up you.
Namna gani ujenge hiyo nyumba yako. Milioni 71.
ndio 71 kwa choo milioni
Kwa choo. 71.
unaiorodhesha na yenyewe.
Wasirudi nyuma.
Eh?
Wasirudi nyuma.
Aya, reverse kwako hapana.
Kama samaki tu.
Aha, angalia nikwambie ukweli sasa.
Yeah. Sawa.
Acha ujanja ujanja. Sawa.
Nimeacha.
Ehe.
Hapo utahitaji wallput mifuko kama 20 wallput kutoka Magic Builders, alafu gypsum board 30, gypsum board 30
Kwenye wapi sasa 30 zote?
hapo kwenye haja ya choo.
Kwenye haja. Yaani sikiliza, kujifanya hivyo haimaanishi eti ndo una kazi nyingi ama unafikiria. Hapa huwezi kupaka nani white skim wallpaper ya Magic Builder anaijua.
Aha.
Ile inapakawa kwenye ukuta kulinda fungus. Sawa?
Aha.
Inalinda fungus. Sijui umenielewa? Inalinda unyevunyevu. Yaani ukuta usiguswe na unyevunyevu.
Okay.
Umenielewa? Alafu hizo unasema eti hapo gypsum board nani hii inatumia gypsum board gani banda hii?
Aha. Si kwenye choo huku chini hapa kusema ukanyaga gypsum board ili ukanyage.
Ile ni hebu tulia bana. Gypsum board, gypsum board ni ile za juu.
Haja isifike chini. Ah.
Unaweka juu. Sijui umeelewa?
Okay, juu.
Na zile unaambiwa hata unoti una unachojua kumbe.
Ngoja ni note, ngoja ni note.
Na zile unaambiwa hivi hata moto ungue vipi masaa 6 haipati moto.
Juu kwa kiasi saa 6 hayapati moto, hayapati moto.
Gypsum board.
Okay, hizo nikuletea ngapi?
Hivi unazitoa wapi kwanza wewe?
Eh?
Unazitoa wapi hizi?
Si nani, na mshikaji wangu Matayo ni mzuri tu hizi.
Yaani matawi yanazitoa wapi?
Wapi? Matayo? Sumbawanga. Kama sio Sumbawanga basi Mpimbwe. Kwa uletea mifuko mingapi?
Acha ujinga wangu nisaidie.
Nakufuata kwa.
Eh?
Manje nikupe elimu huko unapata unakata gogo.
Unasema?
Twende nikupe elimu kwa kata gogo. Mifuko mingapi?
Kwa hivyo una mambo ya ajabu wewe mwanaume. Yaani mimi sijakuelewa unafanya?
Ngoa huko unashusha gogo, huko unashusha elimu. Twende.
Wapi?
Nani hapo na toi?
Ingia. Ingia. Anjo nashusha wewe utakuwa unaweka.
Machale amenicheza.